Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, nasema hayya Allahu hadhihi alwujuha an-nayyira at-tayyiba tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Mwenyezi Mungu azirehemu nyuso hizi nzuri zilizokuwa na nuru, zilizokuwa na shauku ya kusikiliza neno kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu azitie nguvu nyoyo zetu katika iman na walipe yale matembezi yenu mlikotoka na kufika katika msikiti kusali salatul maghrib kwa wakati na jamaa. Kwa kweli nimeshangaa mno kuona jamaa kubwa katika msikiti huu, Masha Allah, hii inatia moyo sana. Labda kwa sababu nimehama mjini muda mrefu, mimi siku hizi nakaa huko ng'ambo ng'ambo, sijui kama ni kawaida hii, lakini au sijui msikiti wangu ule ni mkubwa sana haujai, na kwa tabu kuona misikiti mingine inajaa, naona kama ajabu kubwa, kwa sababu siku hizi sala zinatupwa sana. Na kinachonishangaza mara nyingi ni wale wenye kubeba jeneza wanapokuja misikitini, wengi wao wakawa wako nje wanalisubiri tena lile jeneza la mwenzao baada ya kuliweka pale aswaliwe, alafu wanaondoka nalo tena kwenda makaburini. Sasa kama mtu hakupata mawaidha kutokamana na kifo, ikawa ndo siku ile, kama alikuwa haswali basi siku ya kuswali hasa ni ile siku ya kufa mtu. Lakini pia nayo watu wanakuja na jeneza mpaka nje ya msikiti wanaliweka, alafu wanaondoka zao. Wakati tumeambiwa kafa bil mauti waidha, imetosha kabisa. Kama unataka mawaidha mazuri hasa ni kumwona mtu amekufa, tena hasa mtu wako karibu. Sasa kama kuna watu wanataka kubadilika au sababu ya kubadilika, basi ni ile siku ya kufa mtu, jirani, baba, mama. Wasikia kuanzia babake afe yule bwana hatoki tena msikiti. Lakini hata siku hiyo pia mtu haswali. Nisirefushe wakati wetu, mada niliyopangiwa sio hiyo. Mada niliyopangiwa Ramadhani na kheri zake. Sote ni mashahidi kwamba Ramadhani iko karibu sana. Imebakia takriban wiki mbili kwa uchache au siku 10. Maanake sasa hivi tutaingia katika nisfu Shaaban. Tukiingia katika nisfu Shaaban tunateremka. Kwa hiyo masikio yote yanasubiri na kusikiliza mwezi umeandama lini. Lakini pia hoja sio kuandama kwa mwezi, hoja tunaikaribishaje Ramadhani. Mimi naomba ninukuu maneno machache ili nisichelewe nikazunguka. Ninukuu maneno machache ambayo yatatupeleka kuingia katika mada. Haya maneno huwa napenda kuyasema kwa sababu ni miongoni mwa maneno niliyoyapenda ya mufti wa Tanzania Bara, Sheikh Abubakar Zubeir. Wakati anaingia katika ofisi alisema maneno machache mazuri. Wanasema yuktabu bimidadi dhahab, unaweza ukayaandika kwa wino wa dhahabu, kwa sababu nimeona kwamba ni mambo yanazungumzia current affairs, mambo ambayo tunaishi nayo. Alisema maneno haya: jitambue, badilika, wacha mazoea. Ilikuwa kauli mbiu yake wakati anaingia ofisini pale kama mufti. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Utakubaliana nami kwamba ibada zetu nyingi tunazifanya kimazoea mazoea. Hata Ramadhani zetu nyingi tunaziishi kimazoea.
Imekuwa Muislamu ni kama mazoea yake tu, wewe kafa, twende tukamziki, twende mazikoni, basi mazoea. Wakati zile ni ibada zote. Umeandaa, kesho tunafunga. Na kama tulivyokuwa mwaka jana Ramadhani, tutakopi twende vile vile na mwaka huu hivyo hivyo, na mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo, na miaka 10 iliyopita tulikuwa hivyo hivyo. Tunakwenda na mazoea, na unakuwa mtu jamid, la tataghayyar wala tataharrak. Kwa kweli hii sio nzuri, inapendeza kama utabadilika, kwa sababu mabadiliko hasa yanaleta furaha, yanaleta kitu kingine kipya kizuri katika mambo. Hata nyumbani kwako unapokuwa leo mke wako anakupikia hiki, anakupikia kile, anakupikia kile, anakupikia kile, unaona uchoki wewe, unaona usifu ule upishi wake. Lakini sio mapishi tu. Leo kavaa nguo hii, kesho anavaa nguo ile, kesho kavaa rangi ile, kesho kavaa ile. Mabadiliko yabathu surur, yanaleta kitu kinachoitwa furaha. Ukiingia unakuta kitanda leo amekiweka upande wa kusini, kesho utakuta kaskazini, kesho kutwa magharibi. Hata we Shakir unaona huyu mwanamke huyu mbona mbunifu hivi, inazidi ile kukupa mapenzi. Lakini kitanda kutokea umuoe kimeelekea mashariki mpaka leo miaka 18, huyu mwanamke huyu hana ubunifu wowote. Unaona hata ile namna ya kusuka nywele zake. Leo ameweka chana la ndizi. Unajua kuna misuko wanawake ndio chana la ndizi, kesho shikamoo bibi, kesho kutwa twende kilioni kwa bibi. Zote hizi ni staili ambazo ukimtizama, mbona mke wangu leo kabadilika? Hii ni tabia ya mwanadamu. Usishangae sana kusikia hizo story, mimi nazisikia kwa wanawake. Na kitu kizuri ni kwamba ulimwengu wa utandawazi unatufundisha mambo mengi sana. Sasa aliposema Mufti, jitambue, lazima binadamu ajitambue. Kama ujitambui wewe ni Othman Maalim, hakuna atakaye kukutambua. Samahani, najitaja sana sasa, nisije kana mbona kamtaja Shakir sana. Shakir ndio yuko mbele yangu na ni mtu tunatoka naye mbali, najua nikimtaja hakasiriki kwa zuri au kwa baya, wengine naogopa kuwataja. Sasa ikiwa unajitambua wewe ni nani, basi utaishi vizuri sana na watu. Umar ibn Abdul Aziz tunamjua sote, wanaitwa Khalifatul Khamis, khalifa wa tano katika makhalifa wale Ar-Rashidun, mtu ambaye kaweka historia katika ulimwengu haijawahi kutokea. Miezi 30 kamaliza tabu na shida za watu. Ni mtawala wa pekee aliyemaliza ufukara na umaskini katika society. Watu wakienda kutafuta zaka wote wanapata zaka, mpaka mwakani anakosekana mtu wa kupewa zaka. Haijawahi kutokea. Huyu mtu siku moja alipata ripoti kwamba yupo mtu wake wa karibu katoa dirham 1000 kanunua pete. Hizo hizi pete kuna vitu vinakuwa vingine ghali. Basi ishtara khataman fusuhu bi 1000 dirham. Dirham na dinar tofauti yake unajua nini? Dinar mara nyingi ni ya dhahabu, dirham iko chini, fedha na vitu vingine. Kwa hiyo dirham ni pesa iko chini. Kwa hiyo ukisema kanunua pete kwa dirham 1000, sio dirham, sio dinar, kwa hiyo iko chini, sio pesa nyingi. Umar ibn Abdul Aziz akapata hiyo ripoti kwamba ahadu aqribaihi ishtara khataman fusuhu bi 1000 dirham, kito cha pete kwa 1000 dirham. Basi akaandika barua Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Kama alivyosema, mtu wa karibu unaweza ukamwambia unachoweza, unachotaka, kwa sababu unamweza. Akamwandikia barua, Bismillahir Rahmanir Rahim, min Umar ibn Abdul Aziz ila fulan ibn fulan, amma ba'd, fa idha wasalatka risalati hadhihi. Ndani ya barua anamueleza, laqad balaghani annaka ishtaraita khataman husuhu bi alfi dirhamin, nimepata ripoti kwamba ulinunua pete kwa dirham 1000. Sasa barua hii ikikufikia, bi'il khatam, mara moja kaiuze pete hiyo, washtari bithamanihi, alafu thamani yake hiyo pete, at'im bithamanihi alfa ja'i', kawape chakula walishe watu 1000 kwa hizo pesa utakazozipata kutokana na kuuza pete. Bi'il khatam washtari bithamanihi au wa at'im bithamanihi alfa ja'i'. Kama unapenda sana kuvaa pete, ishtari khataman min hadid, kanunue pete ya chuma, kisha uktub alai, katika kile kito. Hizi pete mara nyingine huwa zinaandikwa katika vito vyake. Sasa juu yake pale andika hivi, rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi. Andika maneno haya. Baada ya kuiuza pete ukalisha watu 1000, nunua pete ya chuma, andika maneno haya: Mwenyezi Mungu anamrehemu sana, anampenda sana mtu ambaye anajitambua. Kama ni message kwamba wewe vipi unatoka katika ukoo wa Umar ibn Khattab. Ukoo wa Umar ibn Abdul Aziz ndio ukoo wa Umar ibn Khattab. Kwa sababu Umar ibn Khattab mwanawe Asim alimuoa mmoja katika wanawake walikuwa wakiuza maziwa, insaha ta'bir au insahat alqissa, akamzaa binti inaitwa Ummu Asim. Huyu akaenda akaolewa na Abdul Aziz na Abdul Malik ibn Marwan, baba yake Umar ibn Abdul Aziz. Akazaliwa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo itakuwa katika vitukuu vya nani? Umar ibn Khattab. Na sote tunamjua Umar ibn Khattab. Sasa unajua inapotokea katika ukoo wa watu fulani kijukuu au kitukuu kikafuata njia sio wazee wake, watu wanashangaa, kwani wewe mbona unaenda kinyume na unawahalifu wazee wako? Babako hakuwa hivi. Kwani Bibi Maryam alipoonekana kaleta mtoto aliulizwa nini? Swali gani unajua aliulizwa? Ya Maryam, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Umemwiga nani wewe Maryam kuleta mtoto bila ya baba? Mama yako hakuwa baghia wala baba yako hakuwa mtu mbaya. Sasa sisi tunajua maji hufuata mkondo, wewe umemwiga nani? Na ukifanya ya kufanya watu wakakuona, alafu wakaijua historia ya wazee wako na watu wako, sema ah, mnashangaa nini? Babu yake alikuwa hivi, babu yake alikuwa vile. Ile ni kishipa. Kishipa yani damu ni nzito imegonga. Ndio maana wanasema takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas, chagueni pahala pa kuweka kwa kuweka mbegu zenu za uzazi, kwa sababu damu inanuka, yani damu ni nzito. Inawezekana mtu kafuata wajomba zake, babu zake, ami zake. Kwa hiyo unapooa kuwa selective, watu wanarithi mambo. Kama kuna wengine wanarithi hela, kuna wengine wanarithi tabia. Sasa ndio maana naambia wewe unatoka katika ukoo wa Umar ibn Abdul Aziz, umemwiga nani? Umar ibn al-Khattab. Ukitaka kumjua vizuri, zisome za Hafidh Ibrahim. Talabatul ilmi najua wapo hapa, naenda katafute Hafidh Ibrahim, anaitwa Shairu Nil, mshairi kutoka Masri kule, amemzungumza kwa mashairi Umar ibn Abdul Aziz, historia yote iko pale. Ya hamila rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum aw fi aljui aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya fi qabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha Faman yubari aba Hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtaha zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti lmali ruddiha. Hata mke wake alipotaka halua nyumbani pale Umar ibn al-Khattab, mke wake anamwambia tumetamani halua, akajipekua pekua mifukoni, anasema sina hela, eti president hana hela. Sasa angalia katika mshahara wako upate angalau tupate halua. Akamwambia mazada an qutina falmuslimuna bihi aula, kilichozidi chochote katika chakula chetu cha kawaida Waislamu ni aula zaidi kufaidi hicho kilichozidi kuliko sisi katika hii nyumba hamna hela za halua. Sasa wewe unatoka katika mbari hii, ukoo huu, unajua kuna baadhi ya mambo sio haramu, lakini kama vile wanavyosema hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Hii lugha hii inatumika sana, yaani mambo mazuri ni ya halali kwa wale al-abrar, watu wema, lakini wale walioitwa muqarrabin yale utafikiri ni haramu. Kwani halua ni haramu kutoka lini? Lakini kuna wengine hata hiyo wamejiharamishia kwa ule ucha Mungu na ukaribu wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe uza pete hiyo, kalishe watu 1000, andika hivi, mtu anayejitambua ndiye anayependwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima ujitambue, alafu uache mazoea. Tuacheni ndugu zangu yale mazoea kwamba Ramadhani hiyo ishafika, sasa itakuwa ni mipango hii ya kununua michezo mbalimbali. Vunja jungu ni lini? Kwa ni wiki ijayo. Tuacheni mambo ya mazoea haya ambayo hayana maana yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikiingia au ikikaribia Ramadhani, alikuwa na desturi ya kuwakusanya watu wake, akawaambia haya maneno, inna hadha shahra qad hadarakum, katika hadithi ya Anas ibn Malik, hakika huu mwezi ushaingia, ushawadia. Ukiona Mtume anasema hivyo, kuna kitu anataka kukifikisha katika mwezi wa Ramadhani. Na ukiona watu wameweka hivi vikao, mihadhara hii, usifikirie ni entertainment. Wanataka kufanya kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad, ile awareness ipatikane. Bila hivyo, ndugu zangu, unaweza kushtukizia kadhi anatangaza mwezi umeonekana, hakuna mipango yoyote uliyoipanga, sio ya muda mfupi wala ya muda mrefu, wala hujajiandaa na kitu chochote. Usidanganywe, kinahitaji maandalizi. Je, kitu chochote ambacho hicho tunachokizungumzia ni mwezi ambao ndani yake kuna usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Unafikiria huo ni mwezi wa kawaida? Je, ikiwa tunachokizungumzia ni mwezi ambao ukikaribia milango ya moto yote inafungwa na milango ya pepo inaachwa wazi, inafunguliwa. Si hatujaiona pepo, lakini wallahi ni nzuri, kwa sababu we mfikirie yule mzuri ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mtume anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Vifikirie vile vizuri alivyoviumba, katika vizuri unavyovipenda wewe. Sasa usifikirie kile kizuri, fikiria yule aliyeumba kile kizuri. Katika vizuri ulivyowahi kuviona wewe, usivifikirie vile vizuri viko vipi, fikiria yule aliyeumba. Katika moja katika misikiti mizuri sana hapa Unguja, huu ni mmoja, ni msikiti mzuri sana, na unaingia unastarehe, unafanya ibada huku unaburudika. Mwenyezi Mungu awabarikie wajenzi wake. Sasa Na kuna nyumba sasa, ukiingia katika nyumba, mimi nilikwenda Oman na kijana wangu mmoja, tulikwenda kwa ziara. Yule kijana alisema neno sijawahi kusikia, lakini anasema kama nafikiri ni neno la mitaani, anasema kuna watu wanaishi na wengine wanaishia tu. Yule kijana, unasemaje? Anasema kuna watu wanaishi na wengine wanaishia. Nini? Nikamuuliza wanakusudia. Kaona ile kazi ya mikono ya watu na maisha na majumba na namna dunia hivi ambavyo kuna watu wanaje, ni misikiti mingine, misikiti mikubwa mikubwa. Hapa kwetu Unguja kuna msikiti unaitwa Jamia Zinjibar. Basi kule tukienda katika kila wilaya kuna msikiti mkubwa kama ule, mzuri kuliko ule. Wanasema wenyewe ndo kajenga mzee mwenyewe, kila pahali kajenga. Sasa na kuna mikubwa mizuri zaidi ya ile. Sasa mimi sitaki ufikirie hii misikiti na majumba yao wanayoishi na makasri, maanake sio majumba, ni makasri wanayoishi. Ifikirie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama majumba yao ni mazuri, kama ndo wanaishi, sisi tunaishia, je, peponi kutakuwaje? Ndio Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah anasema nimeandaa kwa waja wangu wema mambo ambayo hawajawahi kuyaona kwa macho. Yani hayo makasri uliyoyaona hakuna linalofanana hata moja na pepo ya Allah, wala kukaribia. Wala udhunun sami'at, si kuona tu, hata sikio lako halijawahi kusikia kitu kizuri kama pepo. Wala khatara ala qalbi bashar, wala haijaipita katika moyo wa mtu imagination kwamba lile jumba lililoliona kule mji fulani, basi labda pepo ya Mungu inafanana na ile. Hamna. Hiyo ndo ameandaa mwenyewe, na vitu vilivyokuwepo kule amekuambia. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Hapa duniani hivyo si ndo vinatuzuzua? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fidda wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harth. Kisha anasemaje? Dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Usizuzuke na hizo. Kataja nini? Kataja wanawake, jambo la kwanza, kwa sababu hao ndo tunawapenda sana. Usishangae wala usibabaike. Yule mtu anakuambia Othman Maalim anapenda wanawake kweli, huyu ni mwenda wazimu. Muulize wewe upendi? Muulize hilo swala hilo tu, muulize wewe upendi? Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Kisha nini baada ya wanawake? Sema wal banin, na watoto. Tunapenda wanawake, tunapenda watoto. Wal qanatiri almuqantara, mirundiko ya hela, pesa, fedha. Sasa hivi hapa kama nitatoa ni fedha, darsa itasahauliwa na watu watakanyagana. Kila mmoja anataka apate awfarul hadhi wan nasib. Sinaongea sasa hivi hadithi na watu wanakaribia kutoa machozi kwa sababu ya sifa za pepo. Aje tajiri hapa mmoja tu aseme hebu nyamazeni, au aje hapa asimame hapa mbele yangu hapa, tajiri mkubwa tu, watu watakuwa wanisikilizi tena mimi, wana kaja kugawa hagala nini kabla Ramadhani. Tunapenda, tuna shida, tunahitaji qanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda, dhahabu na fidda, walkhayli almusawwama, na farasi waliotandikwa, walan'am, na wanyama, walharthi, na mashamba. Dhalika matau lhayati dunya, lakini wallahu indahu husnul maab. Kisha alipotaja hivi vitu Allah mbele ya aya akasema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum Qul hal unabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Qul unabbiukum bikhairin min dhalikum, je, sikuambieni kizuri kuliko hayo? Hayo ya wanawake, matunda, mimea, hela, farasi, mashamba. Qul unabbiukum bikhairin min dhalikum, nikwambieni kheri kuliko hizo. Naam, jannat, kuna pepo huko, tajri min tahtiha al-anhar, hii pepo inazunguka inapita ya chini yake mito, khalidina fiha, watu watakaokwenda huko peponi wataishi milele. Alafu huku duniani ilitaja wanawake, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, na kule peponi pia akasema wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah, na kutakuwa na wanawake walio safi, ndimi zao, hali zao, Mungu amewasafisha kwa ajili ya watu wa peponi. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Ndiyo, ikiwa mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafunguliwa, inafungwa, na milango ya mbingu inafunguliwa kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, watu wanahitaji kuambiwa umuhimu wa huo mwezi. Mtume anasema inna hadha shahra qad hadarakum, hakika huu mwezi umeshahudhuria, umeshawasili, umeshaingia nyinyi katika mwezi wa Ramadhan. Fihi lailatun, angalia, yuharrik mashairahum wa nufusahum, wapate kujua umuhimu wake. Anasema ndani ya huo mwezi kuna kheri nyingi, lakini kuna usiku mmoja. Huo usiku khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi alfu. Man hurimaha, anawaambia bado Waislamu masahaba, atakayenyimwa akakosa huo usiku, akaukosa huo usiku, faqad hurima alkhaira kullahu, huyo amenyimwa kheri zote. Walmahrumu, na yule aliyenyimwa, man hurima khairuha, ni yule atakayenyimwa kheri zake. Sasa watu wanaingia katika mwezi wa Ramadhani kwa maneno ya Mtume kama haya yametulia katika nyoyo zao, wanajua wanatafuta nini ikiingia Ramadhani. Kweli watabweteka wakiingia Ramadhani, watalala. Na ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia, tofauti na sisi. Sisi mashaallah, ikifika mwezi wa Ramadhani tunaona huu msikiti si leo hautoshi. Ramadhani mtasema bwana, itabidi tuangalie mpango wa kuongeza msikiti, tununue hizi nyumba nyingine hizi tuongeze msikiti. Watu watasali mpaka karibu chooni, lakini hiyo wape wiki moja tu. Tarawehe mtakuwa mtoshi, bado wape wiki moja tu. Watu watakuwa na matasbihi, watu watakuwa misikitini, darasa hivi zinajaa. Yote hiyo wape wiki tu. Kishamaliza wiki misikiti. Wewe ukitaka kujua leo ni mwezi ngapi Ramadhani, angalia safu tu. Ukiona msikiti umejaa, mwezi mosi. Kila watu wanavyotoka safu kupungua, ule ndio Ramadhani nayo inapungua hivyo hivyo. Sasa ikifika ile kumi la mwisho ile ambalo Mtume ile ndo alikuwa akijifunga kweli kweli, unawakuta wale wale maratibu wa pale kwa Haji Tumbo wa kawaida, mpaka watu wanafanya maskhara sasa, anasema hey, wageni hao, wageni. Kuna mtu mmoja alinitumia picha kwenye WhatsApp, imamu anasalisha na maamuma wake. Imamu alipotoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, maamuma akasema wa alaikum salam.
Kama unamaanisha nini? Anasema wale wanaokuja kuswali mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaona imamu akitoa salamu, yeye anaendelea wa alaikum salam wa rahmatullah. Hii ina reflect ukweli kwamba hivi watu watajifunga lini kuwa serious na ibada, wataupa lini umuhimu mwezi wa Ramadhani kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadithi nyingine, laqad atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhani umekuja, mwezi wenye baraka. Shahrun, mwezi ambao tufattahu fihi abwabu ljanna wa tughlaqu fihi abwabu ljahim wa tusaffadu fihi mardatu shayatin, katika riwaya watusalsalu shayatin. Umekuja mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao milango ya moto inafungwa, ya pepo inafunguliwa na mashetani wanafungwa, ipate kukusaidia wewe mja wa Allah kufanya ibada, usiwe na kisingizio. Jamani, shetani kanizaini, niombeni dua shetani. Hamna shetani, fanya ibada sasa. Na hadithi zote hizi zinatupa umuhimu wa huo mwezi unaokuja. Sasa sisi tunaupokea kwa dhambi. Kinachofurahisha kidogo, mtu akiwa na kimada chake akisikia kesho kutwa Ramadhani, anajua baby, inabidi uende kwenu. Vizuri, umejua kwamba huo mwezi wa heshima na heshima, lakini mbona anarudi yaumu shak? Yaumu shak ni musalaha nimeutumia. Yaumu shak ni ipi? Unajua yaumu shak ni mwezi 30 Shaaban. Mwezi 30, mwezi unakuwa siku 29 au siku 30. Kwa hiyo unaonekana ile siku ya 29 watu wanafunga. Sasa 29 haukuonekana, 30 watu wameutizama mwezi na kila kitu kiko shwari, mawingu hakuna, yani aljawu safi, lakini bado mwezi haukuonekana. Hii ndio inakuwa yaumu shak. Mbona leo mwezi haukuonekana na ni 30? Sijui tunafahamiana. Pengine pia siku ile ya 30 kuna mvua, kuna mawingu, watu wameshindwa kuona mwezi. Sasa hii ya mushak pia, lakini hii kidogo inatofautiana na ile ambayo safi kila pale na mwezi hatujaona. Na 30 mafrudh, siku ya 30 hiyo mwezi ufanyaje? Uonekane wazi wazi, lakini haukuonekana pia. Sasa kesho itakuwaje? Ni Ramadhani au ni 30 Shaabani? Tumekosea hesabu. Sasa hiyo kwamba mbona anarudi ya umushaki nimeitoa tu kwamba huyu anaambiwa nenda, lakini akisikia sikukuu kesho anarudi, anarudishwa, mambo yanarudi kama kawaida. Au anaweza akawa yuko mbali naye tu, lakini anampikia, anamfanyia kila kitu, anafanyia kila kitu. Heshima ya Ramadhani iko wapi? Wapi tumeiheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini pia ili kuzipata hizi kheri ambazo Mtume anasema man hurima, mwenye kunyimwa, aliposema Lailatul Qadri, man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah, mwenye kunyimwa kheri zake amenyimwa kheri zote. Nitakupa baadhi ya mambo inshallah uondoke nayo katika muhadhara wetu wa leo, ili uzipate hizi kheri za Ramadhani na usizikose. Ukisikia mwezi wa Ramadhani umeandama, na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe hai mpaka tufikie mwezi wa Ramadhani. Anasema kitu cha kwanza unatakiwa ukifanya ili uzipate kheri zake ni kufunga. Kufunga. Na kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Lakini ibada ya funga malipo yake ni makubwa sana. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenye kuifunga Ramadhani akiwa na imani na kutaraji thawabu, Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi zake zilizotangulia. Ibada. Lakini isikilize na hii hadithi, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan, mwenye kufunga siku moja tu fi sabilillah, katika njia ya Allah. Shurahu alhadithi wana kauli nyingi kuhusu neno fi sabilillah, lakini kauli moja anasema fi sabilillah, yani saumu yoyote utakayoifunga kwa kutaka radhi za nani? Za Allah. Mtume anasemaje? Yauman fi sabilillah abada Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyu uso wake aninari, na moto, 70 kharifan, kwa muda wa miaka 70 masafa yake, yani masafa ya mwendo wa miaka 70 wewe na moto unaepushwa na moto kwa kufunga siku hii moja. Sasa ikiwa mwezi mzima, na maana ya kumweka mbali uso wake, hii ni lugha utliqa alba'd wa urida alkull, kwa sababu uso ndo kiungo kitukufu kwa mwanadamu. Kwa hiyo kitajwa uso ni wewe mzima. Kwa hiyo ifunge siku moja tu, yubiduka Allahu minan nari 70 kharifa. Kharif ni season katika zile season za mwaka. Kwa hiyo maana yake ni mwaka. Kama hata vijana wanamsema, wanasema mvua saba, yani miaka saba, miaka saba mvua saba, si kila mwaka inakuja mvua mvua mvua. Kwa hiyo ni kharif, nayo kuna kharif, kuna sama, kuna winter, kuna nini. Ndio hii kharif ni msimu katika musimu za miaka inayokuja. Kwa hiyo akisema 70 kharifan ay 70 aman, miaka 70 unaekwa mbali na moto. Sawa, ili ukizikusanya upate kuzipata kheri zote, nenda kafunge mwezi wa Ramadhani. Kifika unipe ishara, sababu leo imekuwa very busy day na tuna mambo mengine baada ya salati al-isha. Sasa anasemaje? Kitu cha kwanza kafunge, usidharau kabisa, tena ufunge vizuri, usifungashe. Nenda kafunge, ufunge moyo wako, funga ulimi wako, funga macho yako, funga saumu iwe asaumu ile anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala. Sio umefunga msengenyaji ni wewe, mwenye kutoa aibu za watu ni wewe, umefunga kazi yako kukaa maskani kutizama wanaokwenda wanaorudi, umefunga lakini kila kitu unachokisema katika mdomo wako ni kibaya, unazozana na watu. Kafunge vizuri, kwa sababu uzipate kheri zile. Fa idha sumta faltasum ma'aka jawarihuk, ukija ukifunga na viungo vyako navyo viingie katika saumu, wewe mzima ingie katika saumu, kwa sababu unaingia katika ibada kubwa. Ya kwanza hiyo. Jambo la pili, ili upate kheri za Ramadhani zinazokuja, soma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wingi. Najua Muislamu siku zote anasoma Qur'an, ndio maana msikitini kuna misahafu, kwa sababu ndio mwezi wake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Soma sana Qur'an kila siku, ikiwezekana angalau kwa uchache juzu moja, unakwenda mbili, kwa kadiri ya uwezo wako unahitimisha, unaisoma kwa wingi Qur'an na fadhila za Qur'an. Subhanallah, Mtume anasema mwenye kusoma herufi moja tu Mwenyezi Mungu anampa ngapi? 10. Kwa sababu wema mmoja thawabu 10. Na hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Ndugu zangu, Allah anatupenda, ndio maana anatuletea hizi season, na moja katika very high season ni Ramadhani. Mapenzi yake anataka tukakutane naye tusiwe na dhambi, amekuwekea hizi swala. Mtume anasema araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin 5 marrat hal sayabqa fi jasadihi min shay. Mtu kama anakoga mara 5 mbele ya nyumba yake kuna swimming pool, kila akija anapiga makachu pale mara 5 kwa siku, huyo mtaona nongo na uchafu katika mwili wake. Basi fakadhalika salawatu alkhams, Mungu anakuletea hilo uwe safi. Kama bado nenda umra, kama bado nenda haji, kama bado mwezi wa Ramadhan, Ramadhan ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma idha ijtunibat al-kabair. Yote haya season hizi zote Allah anakuletea ufute madhambi. Na angalia namna anavyotupenda. Anasema katika hadithi al-Qudsi, inna Allaha yaqul, Mwenyezi Mungu anasema idha hamma abdi, mja wangu akiazimia, bisayiatin, kufanya ovu, dhambi, mja wangu akiazimia kufanya dhambi, basi qala, waambie malaika, la taktubuha alayhi, msiandike, sikania tu, katiania tu nitafanya jambo fulani, msiandike. Fa in amilaha, akilifanya sasa, faktubu sayiatan, andikeni moja. Umetiania utafanya chafu, lakini huandikiwi kwamba umelifanya mpaka ulifanye, na ukilifanya unaandikiwa moja. Wa idha hamma bi fi'li hasanati, lakini akitia nia kufanya jambo zuri, faamilaha, akalifanya, Mwenyezi Mungu alisema mwandikieni 10. Kama hajalifanya mwandikieni moja. Angalia dhambi na mema anavyodili nayo mema yetu na madhambi yetu Allah, yote ni kuturehemu. Yaani ukitiania kufanya jambo baya unaambiwa usiandikiwe mpaka ulifanye. Ukilifanya unaandikiwa jambo moja baya. Na katika riwaya nyingine, lile lile jambo baya ukitiania utalifanya ukaliacha kwa ajili ya Allah, unaandikiwa thawabu moja. Na hivyo hivyo jambo zuri ukitiania, kama ukulifanya unaandikiwa zuri moja, ukilifanya unaandikiwa 10. Mpaka anasema katika riwaya nyingine ila 700 dhif, sio 10 tu, inakwenda mpaka 700. Ila adhafin kathira, sio 700 tu, inakwenda mpaka idadi kubwa kutokamana na wema mmoja tu ulioufanya. Mwenyezi Mungu akidili na sisi kuhusu thawabu, hakuna namba fulani. Ndio maana anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah kama anakupa open check, ukipewa open check wewe sijui utaandika mazero mangapi, lakini sio sifru na ala shimali, andika unachotaka. Sifrun ala yamin, zero ikija upande wa kushoto hiyo haina maana. Andika mazero ala yamin, alafu unaandika kama ni 100, alafu mazero yanakwenda huko na yafike mpaka Mlandege, lakini unajua thamani ya kile ulichopewa. Ndio Mwenyezi Mungu anaamiliana na sisi unapotenda wewe. Sasa huu mwezi huu anaenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusurprise. Anakwenda kukupa nini? Surprise yenyewe kuna siku pale ni kubwa kweli kweli, lakini hii pati mtu yote unaambiwa man hurima khairuha faqad man hurima khairaha faqad hurim, atakayezikosa khairi huyo amekosa. Sasa ili usizikose, funga, soma sana Qur'an. Tena wewe na mke wako, mwambie mke wako sasa hivi sio tu unashinda jikoni. Unajua mimi ni katika wale wanaoamini kwamba hata mapishi ni moja katika moja miongoni mwa maandalizi ya Ramadhani. No, kuna wengine wanakataza, huu sio mwezi wa kula, huu sio mwezi wa kupika. Ni mwezi wa kula pia, ni mwezi wa kupika pia, kwa sababu hii ni sehemu katika kile ambacho kinafungamana na Ramadhani. Kwa hiyo si vibaya nakwenda wapi shopping kwa ajili ya Ramadhani, ngano ziwepo, sukari iwepo, sembe liwepo, nini, kila kitu kiwepo kwa ajili ya Ramadhani. Vibaya ni kufanya israfu. Kwa tutahitaji futari pa. Mimi ninapotoka nikasikia harufu harufu, mke wangu anakaangiza pale, ile saumu yangu inakuwa very strong, najua nikisharudi hapa mambo yatakuwa mazuri. Unajua kwamba leo kuna kitu kizuri umeandaliwa, unakwenda kwa confidence. Hata nikija siku nyingine kuwatolea darasa ikiwa nzuri zaidi na inapendeza inafahamika, mjue nimeshiba vizuri. Si unakwenda kwenye darasa unapanda kwenye memba, sijui kumepikwa nini leo, toba ya ila na nimeondoka pale hakuna kitu, sina chochote. Hapana, Uwe na wewe comfortable, stress hakuna, kula. Sasa katika mmoja miongoni mwa mapishi wewe sio, lakini 24/7 wewe ni kupika tu, wewe ni kukarangiza tu. Hiyo wakati wa kupika, wakati wa kusoma, wakati wa kuleta dhikri, wakati wa kuleta dua, wakati wa kufanya ibada, zote jipangie. Mtume katuambia fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Hivyo ndio Muislamu anatakiwa panga kila wakati tuchake. Jambo la pili, qira'atul Qur'an. Jambo la tatu, it'amu ta'am. Usiache katika mwezi wa Ramadhani at least kuwalisha watu. Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu wa ajru man yule, falahu ajruhu, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, falahu ajruhu min ghairi an yankusa min ujurihim shay, atapata ujira wa yule aliyefutarisha na wala kwake yeye hakutopungua chochote, na atakwenda kuzipata thawabu za wenye kufutarisha. Sasa ukinifutarisha mimi unazipata na thawabu zangu. Usije ukaogopa ukasema basi nitapumwa mimi. Allah anakuambia min ghairi an yankusa min ujurihim shay, haufutwi ule ujira wake, unapata mfano wa ujira wake, kama ni mtu mmoja, kama ni watu wawili, kama ni watu 10, kama watu 100, kama unafutarisha kijiji kizima. Sasa wapo watu wanajua hivi. Mwaka jana tulipata baraka pale msikitini kwetu, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 30 kuna mtu alikuwa akifutarisha na anasema mimi nataka watu kama 700 hivi niwafutarishe. Akasema hata ukitaka 1000. Na kweli, na mpaka sasa hivi vijana wale wa mapikipiki na mabodaboda wanauza ustadhi kama mwaka jana. Sasa naambia sijui, maana sijapata taarifa hiyo, lakini ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo kwa hakika, anayejua ndo anajua. Yaani kulikuwa kuna siku kunapikwa pilau, siku nyingine kunapikwa biriani. Siku kunapikwa pilau, siku kunapikwa biriani. Mimi nilifunga Ramadhani nzima, lakini sikumjua huyo mtu aliyekuwa akifanya hivyo vitu, akifanya kwa siri. Sasa fanya kwa siri, fanya kwa dhahiri, lakini alimradi lisha, futarisha watu, wafuturishe watu. Fadhila za kuwafutarisha na kuwalisha chakula ni kubwa. Basi kwa kadri ya uwezo wako, at least siku ya Ramadhani kila siku unamfutarisha mtu mmoja, labda kwa kumpa pesa akanunue iftari yake, mwambie iftari yako ya leo, au kwa kumpa chakula, au kwa kumpelekea iftari, vyovyote itakavyokuwa, lakini lisha uzipate kheri za Ramadhani. Hilo la ngapi? La tatu. La nne, jilazimishe sana kutoa sadaka. Usiache kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Najua kuna watu wengine wanatoa zaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si vibaya kama ndio imeangukia kwamba wakati wako kutoa zaka ndio wakati kipindi kile ile nisabu yako imefika, ahlan wa sahlan, ile kuzipata zile kheri na baraka. Lakini ni vizuri utoe zaka na kuna sadaka, uzitofautishe hizi. Kama utatoa zaka zako katika kipindi hiki cha Shaaban, watu wajiandae vizuri na Ramadhani. Kuna watu wanafanya hivi. Ikiingia mwezi wa Ramadhani, huu mwezi wa sadaka, sadaqat, utatoa, tofautisha, kwa sababu itakupelekea nimeshatoa zaka. Sadaka utatoa lini wewe? Ile kubwa ushalifanya, ile ni wajibu. Ile zaka ni wajibu, ni nguzo, sio yako ile mali, ile mali ya wenyewe. Wape, ni lazima uwape, na usipowapa utapata dhambi. Lakini sadaka ni kitu cha kujitolea. Sasa utofautishe, at least kuna wakati wa kutoa zaka na kuna wakati wa kutoa sadaka. Uyafanye haya mambo kwa wingi, au unaweza kusema hizi ni zaka na hizi ni sadaka.
Hapo katika mwezi wako wa Ramadhani, mfuko wa zaka huu, mfuko wa sadaka huu, sadakati zinakwenda mbalimbali. Sadaka inafanya maajabu. Sadaka ni ibada kubwa, ni katika ibada bora, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usikose. Ya ngapi? Ya tano. Sasa luzumul masajid, kukaa msikitini, kufuata kama kuna durus, kuna mihadhara, huna muhadhara, huna nini, umekaa unaleta dhikri, tasbihi, unakaa msikitini, itikaf, vitu kama hivyo. Kwa sababu ukitoka nje ya msikiti kuna mambo mengine mengi sana, lakini nyumba yako ni msikiti, na yeye inaleta ile automatic kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta sakina, utulivu, kukaa pale, kusalimika na mengi. Maana kuna mengi ndugu zangu, kuna balaa katika hii dunia, kuna mambo mazito. Moja katika balaa nimesikia kuna mwanamke wa bandia sasa hivi anauzwa. Sasa vijana sijui kama wataoa tena, maana wengine nimewasikia nasema hakuombi hela, huyo ananifaa. Kuna mmoja tena ananiambia huyu ananifaa mimi, namtaka. Wanawake wa bandia wanazungumza lugha zote unazozungumza wewe, unamnunua unamweka nyumbani. Sasa si kiama hiki. Hapo hapo vijana wenyewe siku hizi hawataki kuoa, sikwambii, na wanaletewa na wanawake wa bandia, kutakuwa na ndoa tena. Ukitaka kuvuruga dini ya mtu ivuruge katika ndoa, na tunavurugwa hiyo. Kuna watu washapiga mahesabu, mtampataje mwanamke wa bandia? Sasa Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Ukikaa msikitini unaepukana na mambo mengi. Kwa hiyo sadaka, nafikiri time yangu ala tuamini, alafu nitoe fursa ya kuuliza japo maswali matatu ili tupate kumaliza muhadhara. Sheikh Musa,
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tayib, it'amu ta'am, sadaqat ni mambo ambayo yanatokana na kitu kinachoitwa aljudu, alinfaq, alkaram, ukarimu, kutoa, moja katika ibada kubwa sana. Na haya tuliyoyazungumza yote yana ushahidi mkubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hili suala la sadaqat anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakun fi shahri Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu kuliko watu wote. Ajwad yani jawad, ile ajwad, mkarimu kuliko wote. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan, na ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhan. Hinama yatihi Jibril wa yudarisuhu alquran, anapokuja Jibril, maana ni swali la Qur'an lile ndani ya mwezi wa Ramadhani, Jibril na Mtume wanadarishana Qur'an kwa wingi. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana ajwad min ar-rihi al-mursal, akitoka hapo Mtume alikuwa mwepesi mkarimu kuliko vile mvua zinazosukumwa na pepo zile zikafikia kila mmoja. Mtume alikuwa anamfikia kila mmoja kwa ukarimu. Kwa hiyo nawe kuwa mkarimu katika mwezi wa Ramadhani. Kama hutokuwa mkarimu katika mwezi wa Ramadhani, sijui utakuwa mkarimu katika mwezi gani. Sasa haya mambo niliyoyataja, nimebakisha jambo moja muhimu sana: saumu, sadaqa, qiraatul Quran, itikafu hizi, luzumul masjid, sadaqat. Kuna jambo moja muhimu sana lifanye ukiwa katika mwezi wa Ramadhani, nalo ni jambo gani? Ni dua. Uwe na dua kila wakati unaomba. Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mfungaji anayo dua isiyorudishwa kila wakati. Wewe na wengine sema pale wakati wa kufutari au mwisho wako wa Ramadhani, itakavyokuwa pahala popote, dua yako usisahau kuomba dua. Ndio maana zile aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, zile ziko katikati ya ayatu siyam. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafath ila nisaikum ila akhir al-aya. Unaona, juu aya za saum, katikati aya ya dua, chini aya za saum tena zinaendelea. Kwa nini? Anataka kukumbusha Allah kwamba ndani ya hii saumu yako, ole wako usije ukasahau kipindi cha kumwomba Mwenyezi Mungu. Usisahau dua, kwa sababu dua ya mfungaji ni makubuli. Sasa usipoteze nafasi yako hii ambayo unaipata kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu kile unachokitafuta, kile unachokitaka, kile unachokipenda, kile kinachokuumiza. Omba dua, we mfungaji, dua yako inakubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuipokee Ramadhani kwa siha na afya na tuweze kuifunga. Inshallah tumemaliza mhadhara wetu. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu, istifsar.
Mimi na swala langu.
Karibu kaka.
Swala langu bwana, kama ulivyosema kwa kwetu Zanzibar inafika miaka 40 Ramadhani inataka kuandaliwa, lakini kuna watu wanaandaa sasa hivi Ramadhani, wanaandaa makera, wanaandaa karata, wanaandaa mipira ya usiku.
Ina maana shetani wanamwandaa. Sasa watu wanashindwa kufanya nini? Ibada.
Naam.
Sasa hili swala langu lizungumzwe.
Asante habibi. Na hiyo ni katika yale ambayo tunayozungumza kwamba tunatakiwa tubadilike, tusiwe jamid kama jabali. Vile vile tulivyotokea ndio hivyo hivyo, hatuna tena kurekebishika wala kubadilika. Vijana tubadilikeni, na hasa vijana, kwa sababu tunaghuriwa na pumzi. Tukikaa unaona mi bado nipo tu, hizo Ramadhani zitakazokuja huko ndo nitashughulika sana. Hauoni kwamba vijana wanakufa kwa wengi? Fakam min maridhin asha min ghairi, sema kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Anakufa kijana anabaki mzee. Lakini wewe ukikaa unampigia hesabu yule pale, unaona yule sika atafika Ramadhani. Kwa nini ujipigiwe hesabu? Kwa sababu unaona wale wazee ndo wanakufa. Hapana, hapa tushawazika wengi, vijana wengi. Katika siku za karibuni zilizopita tumemzika kijana wetu Ustadh Khamis Khair, mmoja katika vijana wetu ambao tuko nao karibu na anakuwa ananisaidia mno katika mambo ya mihadhara, kama ninasafiri namwacha yeye ndio yuko pale. Amefariki, sijui kama hata alifika umri wa miaka 50 au hata 45, mdogo. Sasa tunakufa ndugu zangu, tuchumeni thawabu, tuitumie vizuri hii misimu, hizi season hizi anazotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzitumie vizuri. Michezo hii haitupeleki pahala popote, tuitumieni vizuri ndugu zangu, ili tukapate kufaidi. Maisha ya akhera ni marefu, ni makubwa. Angalia babu yako wewe na babu yangu mimi, kutokea afe labda sasa hivi miaka 50, miaka 60, wengine miaka 100 wako makaburini, lakini kuishi utasikia aliishi miaka 30, miaka 40, miaka 80. Pengine miaka unaokaa kaburini itakuwa mingi kuliko ile ulioishi, na bado tunaendelea, hatujui kiama lini. Labda atakaa pale karne 10, karne 5, 6, tokea kufa Bwana Mtume Muhammad 1500 ameshapita miaka, hatujui lini kiama, tunaendelea tu. Tufanyeni mema ndugu zangu, tubadilikeni. Na Sheikh Masud,
Ni swali langu dogo tu Sheikh. Umesema habari ya kufutarisha,
na
tuwasaidie watu baada ya kuwafutarisha. Je, hii haina kiwango kisheria kama ni zakatul fitri kwamba ukitaka kumpa mtu kiwango hichi? Sasa unaweza kumpa mtu shilingi 3,000, na kwa maisha yetu ikawa umebeba pesa mfukoni, kashindwa kufutari, hakuna kiwango.
hakuna kiwango. Yasalunak anil yatama, yasalunak qul islahu lahum khair. Hakuna kiwango maalum, wafanyeni wema, wafanyeni bora. Pia yasalunaka madha yunfiqun qul, sema kilichozidi katika fadhila. Umeshaweka vizuri mfuko wako, umeshaweka vizuri nyumbani kwako, kitakachozidi nawe toa. Yaani ni kadri ya uwezo wako. Ile ibada ambayo imetuelekeza kama ulivyoitaja zakatul fitri, twende na vile vile ilivyoelekeza. Kuzidisha pia ni bora zaidi kuondoa. Wengine watakwambia kilo 2, kilo 2.5, kilo 3, ili uondoke katika ikhtilafu na shaka. Lakini sadaqat ni kadri ya uwezo wako, lakini qulil af, kitakachozidi ukifanya bora zaidi ni vizuri. Ndio unaona, nimekwambia kuna mtu anataka, anasema watu 700 anataka kuwalisha. Mimi na wewe basi mmoja tutashindwa. Sheikh Masudi, mimi na hakika watu watano wewe unaweza. Basi fanya hivyo inshallah. Haya, la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Sasa inaonekana huko katika television inaonekana. Uniambia hii serikali kuhusu Ramadhani. Fahamu?
Naam.
Uiambia serikali kuhusu Ramadhani vipi? Majukumu yake wao kwa barabara serikali upande government.
Inshallah.
Na hapo uniambie kidogo.
Vizuri. Serikali ndio tushaiambia, kwa sababu serikali ndio sisi hapa wote. Mr. President ni msikivu sana, Mwenyezi Mungu ambakishe, amweke, ampe siha na afya na hekima, azidi kutuongoza, na tunaona mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ni mambo ya kheri.
Na viongozi wapo, na unajua kila kitu kina njia zake. Kuna ofisi ya mufti, ofisi ya kadhi, na unapokuwa unatakiwa wewe kutoa nasaha, unatakiwa ujue milango ya kutoa nasaha. Unajua siku hizi mashehe wamekuwa wengi, watu hawafahamu kwamba kiongozi kuna njia zake vile vile za kumaddress. Ukianza kusimama hapo kwenye mimbar ukaanza kuikosoa serikali juu ya mimbar, ni nau'un min al-khuruj, ni aina fulani. Watu ahli sunna wal jamaa wanajua kwamba sisi hatutakiwi al-khuruj ala sultan kabisa kabisa. Sasa uwanja wa da'wa umevamiwa, uwanja wa da'wa umevamiwa. Sasa hivi kila mtu mufti, kila mtu shekh. Nyinyi subirini, mtaona wakati Ramadhani itakapotaka kuingia, kuna watu watakwambia nyinyi mnakula, kwani leo Ramadhani? Wengine watasema mimi nakula leo, watu wanafunga, nyinyi saumu zenu sio sahihi, mwezi sijui umeonekana sijui wewe, zogo kubwa litaliona, kama kwamba Waislamu sisi hatuna nidhamu. Lakini kila kitu kina nidhamu zake. Tukifuata nidhamu tutakwenda vizuri, tusipofuata nidhamu ndo tunaharibikiwa, tunaharibu, tunakwenda sivyo. Kwa hiyo swali lako ni zuri na inshallah tunalifanyia kazi, na kila siku tunalifanyia kazi, kwa sababu ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Lillah, likitabi, lirasuli, lia'immati almuslimin wa ammati. Sote tunahitaji nasaha, tunahusiana. Sasa njia sasa za kunasihiana, hapo ndo matatizo. Mwenyezi Mungu atujalie. Sasa siku hizi ili uwe shekhe mzuri huwa unatukana tukana watu tu kwenye mitandao. Siku hizi watu hata hawataki kusikiliza darasa wala nini, wanataka kusikiliza radi. Wakiona watu pale wanapoumbuana na kutukanana, elimu hiyo, sikiliza elimu hiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anatia mafuta sheli pale, kanambia yeye anatia mafuta sheli fulani, niambia mashekhe, mbona mnatukanana? Ananiambia mashekhe, mbona mnatukanana? Nikamwambia wewe ushanishikia mimi kumtukana mtu? Kama ndio umeniona mimi shekhe, nipe CD moja ninayomtukana mtu. Akasema ah, wewe si yeye, lakini katika wanaotukana wewe na Kishki. Na akaniambia maneno haya, wewe na Kishki. Kamwambia basi, mti wenye matunda ndio popole wao. Anasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba fayazdadu safahatan wa azdadu hilman kaudin zadahu min alihraqi tiba. Imam Shafi alikuwa akisema, anasema ananihutubia mjinga kwa upuzi, mimi nachukia kumrudishia tusi na upuzi kama wake, lakini yeye kila nikitulia anazidi upuzi wake, na kila akizidi upuzi wake na mimi nazidi subra. Sasa kila nikizidi subra ni kama vile udi unavyochomwa ndivyo unavyozidi harufu nzuri. Sasa sisi kwa kweli tumeharibikiwa katika suala la da'wa, hatujui namna ya ikhtilafu zikoje, wala hatujui watu wanakhtalifianaje, mitusi kwa mitusi tu. Basi nasalullah alafiyata wassalam, lakini insha Allah itafika pahala watu watajitambua wao ni akina nani. Tufanye da'wa ya kuwatoa watu katika mabaya tuwapeleke katika mazuri, na tuwatoe katika mazuri tuwapeleke katika mazuri zaidi kuliko yale. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn.